But there is a believable phrase that broke men should not have a girlfriend. You understand? So you can, this is direct attachment of the material and affection.
Sasa hiyo mtu alifanya hiyo statement, we need to also assess their history because kuna pahali wanatoka na hiyo statement. Let me tell you, a broke man has all the time in the world to think of how he can love his woman, how he can compensate. Kama una do, ndio utamkuta pale anakwambia, "Oh, let me just come and change your tire.
For his brokenness.
Let me," akona time yako.
Welcome to the channel. My name is the Big Bad Uga, host of the Toxic Masculinity Podcast. Sina mengi la kusema ila la kukaribisha. Karibu sana kwenye podcast. But the podcast inaitwaje na Kiswahili? Have no idea. Chanta Google. Ah, ku Google. Kama useme nita YouTube. So, thank you for the support. Literally tumefikisha sijui watu 40, tupige 6K. Man, I'm excited. Natafuta video tutafanya leo. Ah, I already have it. You can tell I'm sad, right? My face shows I'm sad. Can you tell? Can you see? Can you? Ah, okay.
What is your love language?
Money.
Money is your love language.
Yeah.
Which currency does Kenya use?
Hebu kata. Mimi sijui Kenya inatumia currency gani akiwa live. Mimi sijui unaniuliza nini.
Which currency does Kenya use?
Dollar. Dollar.
What is your net worth?
Network as in?
What is your net worth?
Network.
Yeah.
Nothing.
You have nothing. Which currency does Kenya use?
Dollar.
Dollar. Now, assuming nikupatie $100 na nikupatie 100K Kenya shillings, utachukua gani?
Kwa umesema dollars.
Utachukua dollars. Haya. Tuendelee tu bado. You're doing great. You're doing great, by the way.
Okay.
Yeah. So, assuming nikupatie 100K Kenya shillings na nikupatie $100, utachukua gani?
Dollars bado.
Utachukua dollars.
Eh, lakini si ni the same seme.
Uko na PayPal kwa simu yako?
PayPal.
Hauna PayPal. Mbona unafikiria hauna PayPal?
Jana sijui ni nini.
We? The highest amount a guy spent on you?
I don't have a boyfriend. So na spend nini?
You don't have a boyfriend.
Yeah.
Hakuna mbaba anakutaka.
Wako.
Hata wakinitaka mimi siwataki.
Hawataki.
Taka pesa zao.
Ehe. Pesa mingi ngapi hivi umepatiwa na mwanaume?
Hakuna.
Hakuna. Which currency does Kenya use?
Dollars.
Dollar.
Dollar. You're smart.
Very. That's the video we are dealing with. Anyway, sawa. The first time I saw the video nilikuwa nataka kumjudge huyu dem, nilikuwa nataka kujudge huyu dem vibaya na roho yangu yote, kwa nataka kumdestroy. But she looks young. Sijui ananikalia ni kama amemaliza high school. I don't know, I'm getting that vibe, I'm getting that thing. I don't think she's bado ni muinnocent kio venye naona. Hajaharibiwa kichwa sana. Yes. Hajaharibiwa sana by the way. So god damn, nasikia vibaya because nilikuwa nakuja na vengeance kwa hii video, but why am I changing my heart? Ah. Whatever I'm gonna say after this, nataka tu mjue ni fake kwa sababu actually I resonate with that. Sijui mbona, so whatever I will say after hapa ni fake. I'm not talking about her. I'm talking about some other women who think they're entitled to man's money. To men's money. Okay? Tushasikizana, tushaelewana hapo. Haya, tuanzishe video. Kumbukeni, I'm not talking about her. I really, really am not talking about her, but namtumia kama example, which sifai, but I will.
What is your love language?
Money.
Money is your love language.
Yeah.
Which currency does Kenya use?
Hebu kata. Mimi sijui Kenya inatumia currency gani akiwa live. Mimi sijui unaniuliza nini.
Damn, umeone us. Umechikia kwela. What is your love language? Money. First of all, this is hii ni reaction muona mademu wengi sana siku hizi wako nayo. What is your love language? Money. Which language do you speak? Money is.
Una get cheddar. Mi naongeaga tu do, mi kama tuongee do hakuna kitu tunaongea. These are initially like wanga innate reaction ya mademu wengi siku hizi, they just react. Kwanza wamesikia Kiswahili inahusu tu pesa, wanarukiaga story ya do do, but most of them actually don't know money money. And if you don't believe me, nikikwambia mademu hajui money money, watch hii video ya mtu fulani alifanya interview sijui ni Nigeria ama wapi.
Would you take half a million dollars or 700K?
Half a million dollars.
You're gonna take half a million. For real?
And then seven
$100,000, you know.
I'll go for the house.
Half a million, right? Oh, okay. You take half a million dollars or $700,000?
Half a million dollars.
Half a million dollars.
Okay. Yeah, no, the ladies are taking the half a million. They know what they want, you know. They know what they want. Half a million dollars or $700,000?
I would take $700,000.
$700,000. Okay.
$700,000.
$700,000. Which one you go take?
700,000.
Half a million dollars or 700,000 K? Hey, $700,000. Right.
Oh, 700, bro. Half a million is 500, bro. Easy. That's easy.
That's easy, man. That's easy,
bro.
Women.
That's the situation. They actually don't know 700K is more than half a million. But because they had the name million, na madem always assume men ni millions na millions na millions. Hawajui difference. Because for some weird reason, these days we do not hold women accountable, which ni kitu moja nimeona is very serious, because this is why they are getting by life bila kukumbushwa the reality of things. And I also blame us men, because most of kaza udem ana haga fiti, siwezi kudanganya. Mimi nikiona haga kama hiyo, sitataka hata kujua kama anajua currency ama hajui currency. I will just give her attention, nitampatia adoration, nitapatia admiration. The next thing I know, amenipatia ikus na piga dogi na ilamba pongi. Unajua, unaipandisha kitanda, unaswaga kitu kuiswaga. Okay? Hiyo ndio kitu mimi nitadu. I will not care because I want to smash. I will just mate kai ni mjinga, yes mjinga, lakini ujinga wake mimi sijali, juu nataka kumchapa. So ako na haga fiti. Na hiyo ndio shida sana mademu wanapitia siku hizi, because men, us, when we are rejected, tunakuwaga rejected beforehand. Like, we know when we are rejected. Women don't know when they are rejected. They actually don't know. Na to hold women accountable, kwa sababu kumekuwa na hizi bad words mingi sana. You're not supposed to say that to a woman. You're not supposed to ask that a woman. You're not supposed to ask some, you're not supposed to say certain things to women. Huwezi ita mdem fala. Ukiita dem fala unaitwa wewe unachukia madem. Wewe mama yako hakukuraise right. Unanipata? Wao ulihurtiwa na nani? Even though siku hizi kumejaa madem mafala. Madem mafala na matako kubwa kubwa, wamejaa streets mbaya sana. Madem mafala na wanavaa tu nguo fupi fupi. Lakini juu sisi tunataka kuwakula, tunawacha wa get away with so many things. Blunder ni yetu pia low-key. Blunder ni yetu low-key. Na ndio maana kwa siku hizi madem wako out of control, because we let this happen all in the name of kutaka kuwakula. Okay? Hata nikushow pengine hata this is the first time anasikia jina currency. Hajaisikia hata currency ni nini. Love language ni money na hujui currency ya Kenya ni gani. Oh yeah. Even tu ni muinnocent, ndio maana sikupigi kiboko.
Which currency does Kenya use?
Dollar. Dollar.
Aha. What is your net worth?
Network as in?
What is your net worth?
Mara ya kwanza amesikia jina net worth. She does not know what net worth is. Ati network as in? Umesema liability. Kwani mimi nalalanga na mabidability? Ati liability, mimi silalangi na watu wako disabled, like they don't understand assets. Atachia kitingiza matako, oh, hizi ndo assets unamaanisha? Okay. Haya. Ati inaitwaga GDP. GDP ni wapi? Hiyo ni stage ya kwenda wapi? Uko sure si nickname ya Gachagua? Like, they don't know these things, bro. Hawaelewi hizi vitu. What's profit? Ah, okay. Hey, profit inakaa kitu poa. Hiyo ni hairstyle gani? Inakaa hairstyle ingine kali, ni ile unaekwa dread alafu inaongezwa na nini hapo hivi nyuma inaitwa profit. Sasa ukiswing swing hivi nywele inaitwa profit. They don't understand these things. Yet they claim they want men with money. But maybe they should have men with money. But at least kuja na brains kidogo. Tumeacha madem siku hizi, they can only rely on their beauty. And because of their beauty, we let them get away with so much. Na mwapata siku hizi, mi siwezi kudanganya, IQ ya madem imeshuka. Madem siku hizi ni wapumbavu ile serious. Na pole kusema. I'm not supposed to say that, but ni kitu iko. Na unapata mdem juu ako na matako kubwa, tuna make famous only because ako na haga. Mdem ako na matako bigi na ako na followers kuruka. Tunamuita influencer.
Influence, ana influence nini? Hakuna. Ana change life yako aje? Pengine anakustedisha, pengine akufantatizisha, fantatizisha, spreadtizisha, kokokokolataitisha, unapata strawberry taitisha, kitu ka hiyo. She fantasizes, she makes you fantasize about her, she makes you daydream about her, and because you like that and because you fantasize, unakoza, ah, miss jali, I don't care. Yes, for the longest time ever we haven't, we don't even care. Bora ni myoung, bora ni like she's fertile, she's attractive, she's submissive, she's feminine. Hatujali venye yuko. Hizo vitu zingine ni kuja. Bora hata sikuje na body count high. Bora pia sikuje kani mzee. Watu wazee wanasumbuaga sana. We are good with that. You get? Yani bar imekuwa low ya madem. Basi imekuwa low kwa sababu they don't have to put in effort. Hiyo ndo blunder. At effort kidogo they don't have to put in, kwa sababu at the end of the day there will always be a man to get them. There will always be a man to come there and rescue them. Tuendelee baby girl. What would you currency?
Network.
Yeah.
Nothing.
You have nothing. Which currency does Kenya use?
Dollar.
Dollar. Now, assuming nikupatie $100 na nikupatie 100K Kenya shillings, utachukua gani?
Kwa umesema dollars.
Utachukua dollars. Haya.
Unaget? Hata wajui currency, hata wajui math. I will not lie to you. When I first had the initial question, I had to think kiasi, nikakumbuka $1,000 ndio 100K. $100 inakuja kitu 10,000. But because wamesikia jina dollar, remember the video I showed you earlier, half a million, wakisikia hey, half a million, hiyo ni million. Wakisikia dollar, oh, hiyo currency iko juu. Like hawaelewi. Hawana fahamu la venye dunia linaviringika, vinazunguka. Mvirimvika inaitwaje kupiga revolution. Hawaelewi venye world ina operate. They don't know how, they do not understand how life works ama how vitu zina work because they don't have to. You get? That's the blunder inafanyika siku hizi sana na madem. They have been so wako in this area, mali echo chamber is too loud telling them they are fine the way they are, they are okay the way they are. And if a man questions them, wa mwanaume ako na mboro ndogo, ama mwanaume ako insecure, ama mwanaume akuwa raised right, ama mwanaume alikuwa hurt. They are really ready ku echo chamber zile vitu wamekuwa wakisikia sikia huko kwa mafeminist wenzao ama kwa madem wenzao who think they know more than them. Unanipata? Unapata madem kama wanaanza kuadmire madem. They believe hizo vitu wanasikia. Unapata mdem amefollow Ruhuda, amefollow Vera, amefollow Nyako, amefollow sijui nani, and all they are getting shown ni hizo lifestyle. Na unaambiwa, hey, wewe, do not go for broke men. Don't date broke men. Baby girl, make sure love language yako ni dollar, dollar, dollar. Love language yako ni money, mula, shmula, ganji, maweng, guap. Unasikia? Ai, mado. Hii ni kwa love language yako. Mtu unaitwa nani? Unasema pretty baby madola. Unatoka wapi? Let me remember. Huruma pale kando ya Maganji Estate. Unanipata? Unakuanga na sabuni gani? Oh, kuna ile inaitwa Guap, usafi safisha sa pesa ni sabuni ya roho. Unapata? Inaitwa pesa, bro. Hawaelewi. Euros ni currency nchi gani? Aki sijui, lakini inakaa ni ya Europe. But she's innocent again. And hiyo ass, mi siwezi kudanganya. Mi I'm speaking from a man, nimeona hiyo matako na venye ni mwino. I don't care. Niambie tu jina yako, bora tu tuna vibe. I am yours, you are mine. Let's do this. I will know the currency for you, baby girl. Okay? I will know every currency hadi ya Germany nitajua juu yako. Usijali. Maweng, I will know. Mayeng, we niachie hiyo. Marand, leave that to me, baby. We tulete hiyo kwela na hiyo innocence. Na I hope ni wife material, unaweza pika, unaweza osha vyombo na unaweza fua na unajua kusubmit. Uko sawa. You can control any billionaire, you can control any millionaire. Wasijichoche hapa ati tunakudis juu hujielewi currency. No. You have the power. God damn, I feel like tight. God. Ooh. The things I wanna do to you. Ooh, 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 ooh. My body's calling you. Ooh, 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 ooh.
Focus.
Haya. Tuendelee tu bado. You're doing great. You're doing great, by the way.
Okay.
Yeah. So, assuming nikupatie 100K Kenya shillings na nikupatie $100, utachukua gani?
Dollars bado.
Utachukua dollars.
Eh, lakini si ni the same seme.
Uko na PayPal?
Yeah, ni the same baby, ni the same. Yeah, iko very same. Hiyo matako ndo nashinda nikiangalia. Afu hizo majegi na chiki bado ziko. Pole. Nimefocus na mwili yake cause hiyo ndio kitu tunataka kutoka kwa madem. But still wanafaa kuwa tuna ubongo kwa sababu let's say love language yako ni do. What if I give you the man, what are you gonna do with it? Kwa sababu women wanakuwaga productive. Women bring things kwa life. You bring a woman to your house, she turns it into a home. You give your woman vegetables, she turns it into food. You give a woman your sperm, she turns it into a baby. Like women wanaletaga vitu kwa maisha yetu. So I just want to know, my love, nikikupatia hizi mali ama nikupatie ganji, utaongeza nini juu ya hiyo? That's all you want to know. Si lazima ukuwe book smart, but lazima ukuwe street smart, lazima ukuwe family smart, lazima ukuwe na hiyo bongo ingine yenye inakujaga na experience za life. Maybe you saw it from your mom, maybe you saw it from your grandmother. Kama siwezi kudanganya, the number one hustler woman nishaiona maisha yangu yote, it's my grandmother. Grandmother yangu bedhi alikuwa hustler mbaya, mi nilikuwa namuitaga Terere. Ah, alikuwa ai, the woman used to grind kama Ukikuyu, grind ile grind ya ukweli. Hustler, mi sijaona mdema na hustle kama nyanyangu, sijai hadi wa leo bado sijaona. So nataka tu kujua nikikupatia hii itarudi na nini. Yes, mbora utanyonya haga, utanipea, utanipapasa, utanipenda, but nataka kujua nikikupatia hii, what will it come with? That's all I need to know. Hey, na wakipatikana guy aki watu wataribu dem, oh yeah. In the next 5 years atarudi hapa anajua dola zote, anajua hadi crypto, anajua bitcoin, anajua forex, hadi mwenyewe atakuwa anakupatia tips on how to trade. God damn. Atakuwa amepigwa pengine hata na wa Nigeria, anajua kuscam. Oh my God. Yani, hey mrembo, kai hii inafaa tuifikie before iende. Juu ikishaenda ni hivyo. Once they go bad, they never go back. God.
Na PayPal kwa simu yako?
PayPal.
Hauna PayPal. Mbona unafikiria hauna PayPal?
Jana sijui ni nini.
Watu wengi wajui PayPal ni nini. But I thought your love language was money. I thought your love language was maganji. Hujui aje PayPal? Nikushota PayPal anadhani ni watu wanasalimiana. Hi pal, pay me a visit. Pengine nadhani ni app ya kuangalia venye periods zinafaa kuenda. PayPal app ya ku monitor periods ama ni ya nini unapata? Ai, wengi hawaelewi hiyo kitu ni nini. Most hata sidhani ni yeye peke yake. Hata nikusure kuna wanaume wengi sana hawaelewi PayPal ni nini, because it's not that common.
We?
The highest amount a guy spent on you?
I don't have a boyfriend. Sasa na spend nini?
Ah, you don't have a boyfriend. Let me introduce myself. My name is the Big Bad Ogre, and I'm the official host of the Toxic Masculinity Podcast. Hata mi niko single, sijaikuwa na dem. I've never spent money on a woman. I would love to be the first man to spend money on you. Come nikufunze ganji. Let me show you how money works, how money is spent. So just come DM, slide. I got you. I got you, sijali. Your heart is safe with me. But your kwela sidhani itakuwa safe na mimi. 'Cause God damn, Dori. Very soon. Kwanza niko sure after watu wameona hii video. Psh, ai, very soon wataanza kukuspendia. Aki bro, mimi nakwambia sasa this is the best age ama dem. Now, if hakuna mtu amespend on her, wait the day men start spending on her because tu ako na haga fiti ama because she's attractive. Halafu kale kashetani kamwambie, imagine hakuna kitu umefanya, yetu amekufanyia hii, hii na hii. Are you thinking what I'm thinking? Waambiane yes. Wewe kuisha, sisi kuisha. Sasa atakuwa naji parade outside mali anaona kuna opportunity. Akiona hapa hivi kuna ka opportunity a man will spend on her, atakuwa najiavail hapo hivyo. Right now sasa hatakuwa anataka mtu just because ako ni mtall na ako na muscles na ako na mwili na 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 na. Sasa itakuja na requirements. Sasa ndo utasikia hapo, I don't date broke men. Mimi kama utengeneze 100K per month, hawezi. Lazima ukuwe na girlfriend allowance unanipatia. Oh, lazima you have to give me the princess treatment. Itakuja. Right now bado, but very soon gone. There's always a guy mwenye atakafikia. Aka guy kama mimi ningekuwa na finances na connection ningekuwa nishaifikia, siwezi wadanganya.
Kwani ni kesho tunadanganyana nini? Ai, never. Oh man. Ah, you're so cute, man. Shit.
You don't have a boyfriend?
Yeah.
Hakuna mbaba anakutaka?
Hata wakinitaka mimi siwataki.
Please usiwatake, baby girl. Save yourself for me. Reserve yourself for me. I got you. Sawa, wewe tu kaa, ungoje. Na nakuja. Nakuja, we tulia tu, usipeane huko, usigawie mtu mwingine. Hold it for daddy.
Wataki. Ehe. Pesa mingi ngapi hivi umepatiwa na mwanaume?
Hakuna.
Hakuna.
Jali, wasianze kukupea. Wakianza kukupea, psh, that's the end of you. Innocence yako imeisha yote, because now you'll be taking advantage of men. You will be entitled to men ile yako yote yenye utaiamini. So please make sure they don't. Now back to my point, nilikuwa nataka kusema siku hizi akiwa madem imepungua because hatu hold madem accountable. Hata hiyo word tunafaa kutoa kwa dictionary ya madem because they believe they are perfect the way they are. Ushajiuliza mbona movies ziko na madem superheroes, madem wapitiangi trials and tribulations? Like si wote nakumbuka growing up, kama ulikuwa yeye ni mtu mlikuwa na kafiti, kulikuwa na hizi movies za Kichinese. Sasa hizi movie za Kichinese kuna kijana alikuwa ni ka Stero. Stero anaenda anapigana na villain. Villain anamtandika kitando yenye hajaiona. Next thing you know, Stero anaenda gym, anatafuta ka master. Unajua mamaster tu wale wanakaaga tu wana float kwa hewa. Sasa ingine wanakuwa tu na matwitch, master mzee ako na mandevu. Anaanza kupatia kijana disciplines, anaanza kufunza kijana the art of fighting ama the art of war. Unacheki kidogo, unacheki na meditate kando ya river kidogo, unaona kimbia juu ya hill kidogo, unaona kijana amepanda bamboo stick kidogo, unaona kijana anajaribu kubalance mawe mzito na magwado, like anakaa ile design hivi, unanipata? Balancing, balancing, balancing. Next thing unaona mtu anakunywa soda, hata si soda, maji kutoka kwa tank hivyo hivyo na straw, kuna vuta kidogo, kimsetu anakimbia kwa milima kidogo, msee anapiga na peke yake na mashadow, unaona kimsee anacheza na like the guy is training, you can see, and you can see the pain and you can see the struggle yenye msee anapitia to be the superhero is meant to be. Unanipata? You can. And most of us men, we relate with that kwa sababu, by the way, hii ni struggle real, hii ni movie real, kwa sababu most of us tunaelewa ndo tufike hapo, we have to struggle, we have to fight, haikuji rahisi. But for some reason, whenever madem ni masuperheroes, unacheki tu kitu hadi ilifanyika, shimo litokea hivi, vortex, mdem akapita hapo ndani, akapigwa shoka. Next thing you know, ako na superpowers. Next thing you know, the bitch is fighting everyone. Hakuna mahali tulionyesha akitrain kufight, hakuna mahali tulionyesha akitrain sijui hizo ma strength nini, yuko tu sawa. Unaniget? There's never backstory behind it ati oh, dem alipitia, hakunaga. That's the problem. Picha wanapatiwa ni different yenye si tunapatiwa. Si na tunapatiwa real life situations wenye mimi tunaweza, but women wanaambia hizo vitu, no, they are not. No, they are not. Na hiyo ndo shida. God forbid that these times you have a daughter and you have a son, and wewe son wako bado hajafollow Big Bad Oga na daughter yako amefollow watu wengine wote wenye anampoteza gone, kwa sababu yeye atakuwa empowered na son wako atakuwa chini. Hii ndo shida inafanyika sasa in the western countries, UK, US. Men wameonyeshwa nyinyi mko defective, nyinyi mko na shida, masculinity is bad, being a boy is bad, jumping in class is bad, wanting to fight each other is bad, you are not supposed to do these things, nyinyi ni mbaya. But women wanainuliwa, women wanapraisiwa, education system literally sahi it's to favor women. The boys hawana bahati. That's the problem. Na ndo unacheki siku hizi mademu wengi wamekuwa wajinga na yet wako very entitled. And God forbid you try to tell them ni wajinga ama ni wapumbavu, uone venye ndo utakuwa unadisiwa, uone venye utakuwa unapashwa, hata utakansoliwa, uzimwe na unyamazishwe, upotezwe, ni kama uko exist. That's the problem. Sasa unakuwa in a relationship na msee, mna date vizuri, but yeye ako na zile mindset bado zenye amekuwa akiambiwa, mindset amekuwa akiona online. Instead of tu mkuwe happy, mkuwe vizuri, mnaendelea poa, yeah, yuko hapo. Yeah, ngoza, no msee ni treating, oh msee ni spoiling guy. Ani treat venye nilikuwa nadhani inafaa kutreatiwa, ani treat venye niliona mtu mwingine akitreat ule mtu mwingine. Yani afanyie vitu wademu alimwambia anafaa kufanya. The next thing then it happen ni nini? They leave you. Most of them hata watakaa single. I'd rather be single than date a man mwenye sijui ako aje aje na aje. Me, I'm perfect. It's funny. Women will look for a man who's like 2% of men. Unaona, we don't, they don't date broke men. We agree with that, right? So atatafuta mtu mdosi who's actually an anomaly, who's not, who's rare. Acha niseme who's rare. And they expect this man who's rare just to be loyal to them. They expect this man who is rare just to be with them only. Okay?
Nilikuwa naja kusema point gani? Oh, okay, point yangu imerudi. And when they get into a relationship with this man who is hard to get, rich men are rare, beautiful women are very common. She still thinks she's the prize. Women do not date broke men. Right? Broke men, like being rich isn't easy. It's really hard. You have to go through a lot. You have to fight your way to the top. But in her head, she still comes with the mindset she is the prize because you decided to be with her. Yet you are the rich one, she's the broke one, and you are rare to find, she's very common to find, but she still believes in her head, you know the prize. Kwa sababu mademu ko online wanamwambia you are the prize, act like you are the prize. You can get any man you want, any day, anytime you want. You get? Hiyo ndo brand inafanyika. Anyway, mimi manzee video. Tupataneni on the next video. And sijui kama kuna vitu ingine nilikuwa niongezee juu ya hii. Let me look, let me see, let me see. I just kosaki kitu ya kuongelea. This one ndio hii hapa.
Be a good hoe. A good hoe don't never be a broke hoe.
Yeah. Be a good hoe. Don't
A good hoe, no. A good hoe don't never be a broke hoe. It ain't always got to be money. Whatever a nigga can do for you, accept it. Right, accept it. If he don't do nothing, right. Don't, Deborah used to say that. Don't have no wet ass and a dry purse.
Stupid, arrogant.
Hiyo ndio advice mademu wenye wanapatiwa na manyanya zao wenye walikuwa mapoko hizo enzi zao. Sasa yako hapo hivyo peke yake. Have you seen a grandfather there? Have you seen the uncle there? But this one I actually saw. God damn, acha ni confess. Ah, shit, man. So nilikuwa naona hii movie fulani. Movie, right? Mna get your movie. And before dem aanze kuact, aliulizwa. And she said her grandmother ama her auntie gave her that advice. Akimwambia, if you're gonna be a hoe, be a full hoe. Usikuwe half hoe. Like, be good at being hoe. And next thing najua wanaume watatu walitokea out of nowhere na walipatia dem the business. The business. Because now she's being a good hoe. Hataki kuwa half hoe. So ndio advice mademu wanapatiwa. Okay? Never have a wet ass and a dry purse. Sasa omba tu usiwahi jipata wewe ndio uliwa the hoe. Hukujua alikuwa poke enzi zake, alafu wewe ndio unajipata umesettle down na yeye. Man, what kind of advice do you think, nani? Okay, men, me I don't know, but I think the men would be like, never be a broke hustler. Yeah, usai kuwa broke hustler. If you're gonna hustle, hustle hard. Go hard. If you're gonna remove rocks, ama uta move vitu una move, bro. Move with your best of your, usikue half ass. In case ile siku utadandiwa, ile siku utabambo, ni hivyo. Kana kwa ndugu yangu akiwa mwizi enzi zake, alisema ule mtu alimfunza wizi alimwambia, jua utadedi. So kuwa mwizi mngori before udedi. Utaishi maisha mzuri for the shortest time ever, but make sure you live the best life in this short time. But make sure you are really good at it. Na hata ukidedi, at least uliishi vizuri. Imagine. And that's the sad reality ya some people wenye ame results kuendea shortcuts za life. Nimemaliza hii video. Big Bad Oga out. Thank you for the love. Thank you for the support, bro. 7K coming soon. 7K coming soon. Bro, we are almost there. Damn. God is the greatest, man. You guys are the greatest. So, catch you on the next one, man. Big Bad Oga out. Peace and love.